Jeshi la Polisi Kanda Maalum ya Dar es Salaam linawatahadharisha wananchi kuhusu taarifa zinazozagaa kutoka kwa mtu mmoja kuwa siku ya Jumatatu tarehe 19 mwezi huu wa Juni mwaka 2023 kwamba eti kutakuwa na maandamano ya kwenda Ikulu ambayo iko Dar es Salaam Magogoni. Taarifa hiyo ya mtu huyo anayedai kuwa ameshaifikisha polisi, mtu huyo tayari amekwisha jibiwa na amejibiwa kwa kuyapiga marufuku maandamano hayo aliyokuwa anataka kuyaratibu. Tayari amekwisha shauriwa kwamba kama ana jambo muhimu la msingi ambalo labda anataka lisikilizwe, basi ameshauriwa atumie vyombo mbalimbali vya kisheria ambavyo anaweza akafika na kuwasilisha hoja zake bila maandamano, ili haki zingine za wananchi za kufanya kazi wakiwa huru zisiweze kuingiliwa. Jeshi la Polisi linaendelea kuwatahadharisha watu kutoshiriki hicho kinachodaiwa kuwa ni maandamano, na badala yake mnahimizwa ninyi waandishi wa habari pamoja na watu wengine kuendelea na shughuli zenu au shughuli za wananchi za kiuchumi na kijamii bila hofu. Jeshi la Polisi baada ya kutoa taarifa hii kwa muhusika halitasita kuchukua hatua za kisheria kwa mtu au kundi la watu ambao limepanga kuzusha taharuki kwa kuzuia watu wengine wasiweze kufanya kazi zao eti tu kwa sababu kutakuwa na maandamano. Katika hatua nyingine, jeshi hili la polisi kanda maalum ya Dar es Salaam limewakamata watuhumiwa 10 wanaodaiwa kuhujumu kwa kuiba miundombinu ya vifaa mbalimbali vya minara ya mawasiliano ya simu. Watuhumiwa wamekamatwa kufuatia operesheni maalum kali ambayo imeanza tarehe 5 Juni na inaendelea katika jiji la Dar es Salaam pamoja na mikoa mingine ya jirani. Waliokamatwa wakihusika na uhujumu wa miundombinu hii ya minara ya simu ni pamoja na Hussein Ali maarufu kama Kijingo, huyu ana miaka 32, ni mkazi wa Mbande Kisewe. Amekamatwa akiwa na wenzake 7 ambao wamekuwa wakiiba betri za minara ya simu ya mawasiliano pamoja na vifaa vingine muhimu mbalimbali vya mnara hii ya mawasiliano ya simu. Jeshi la Polisi limemkamata pia mtu aliyefahamika kwa jina la Simon Mangu, huyu anakadiriwa kuwa na umri wa miaka 33, mkazi wa Ubungo, na mwenzake mwingine mmoja, baada ya kufanya ufuatiliaji mkubwa na baadaye wakakutwa na vifaa vya minara ya mawasiliano ya simu ambavyo vimeonekana kuibwa na kwenda kufichwa kwenye maeneo ya Mbezi Luis ambapo ni maeneo yao. Jeshi la Polisi Kanda Maalum ya Dar es Salaam katika operesheni hii maalum imefanikiwa kukamata betri kubwa za minara hii ya miundombinu ya minara ya simu 68 ambazo thamani zake zote Thamani zake zote ni shilingi milioni 163,200,000. Miundombinu hii ya betri kubwa ambazo ni sehemu ya minara ya mawasiliano ya simu iliyoibwa na watu hawa 10 ambao wamekamatwa, thamani yake ni shilingi milioni 163,200,000. Pia vifaa mbalimbali ambavyo vinahusiana na minara hii ya simu vimekamatwa kwa watu hawa. Magari mawili ambayo yamekuwa yakitumika kabla na baada ya kuiba vifaa hivi vya minara ya mawasiliano yamekamatwa, ikiwa ni pamoja na gari Toyota Hilux namba T 850 BDR, lakini gari Toyota Carina yenye namba T 112 BRN. Imepatikana pia pikipiki ambayo huwa inatumika ya kufanya surveillance, ya ufuatiliaji kabla ya wizi, pikipiki yenye namba MC 901 DJQ. Vifaa mbalimbali pia vya kuvunjia ambavyo hutumiwa na wahalifu hawa vimekamatwa. Watuhumiwa wote hawa watafikishwa mahakamani haraka iwezekanavyo.